Kuhusu maazimio ya Bunge yaliyotokana na kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkutano huu wa Bunge sambamba na shughuli nyingine, Bunge lako tukufu liliweka maazimio kufuatia taarifa iliyopokea kupitia kamati maalum iliyoundwa kuchunguza mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji kwenye shamba la Malonje na vijiji vinavyozunguka shamba hilo ikiwemo kijiji cha Sikaunga katika jimbo la Kwela. Maazimio yaliyofikiwa na Bunge ni: moja, serikali ifuate taratibu ili ibatilishe umiliki wa shamba lote la Malonje, shamba la Efata pamoja na vitalu 51 kwa kuzingatia sheria na maslahi ya umma, na serikali iandae mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyote vinane vinavyozunguka pamoja na gereza la Molo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulihakikishia Bunge lako tukufu kuwa serikali imeyapokea maazimio hayo ya Bunge na inayapa uzito mkubwa, na hivyo tutaendelea na kuratibu wa namna bora ya kutekeleza maelekezo ya Bunge lako kupitia maazimio haya.